Neno lako.
Amen.
Asante Baba, wakati huu ni kweli tunaamini wakati yako, hivyo ndivyo mambo yote Baba, ufundishe kupitia neno lako, uonyeshe siri yako kupitia neno lako, uongoze njia yako kupitia neno lako.
Amen.
Tunataka kusikia neno lako Baba, upungue kiroho yetu ili kujua zaidi mpango ya Mungu na mapenzi ya Mungu iliyotimiza katikati yetu namna gani Baba, ili kufurahie Mungu kushiriki pamoja na wewe.
Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen. Jambo kanisa. Shalom. Kwa watu wa Israeli walisalimiana kama wako na karibiana sana sana, waseme shalom, shalom, shalom mara tatu. Kwa hivyo tusalimiane shalom, shalom, shalom. Haleluya. Leo asubuhi nilitafakari kwa taratibu ya kutafakari kwangu kitabu cha Zaburi 121. Zaburi hiyo usitafute. Zaburi hii ni ya kama kupanda hekalu. Daudi aliimbaka kupanda hekalu. Lakini leo asubuhi nilifurahi sana kupanda kanisa la Salem. Unajua ndio hata tangu kama muda mrefu sana sikuweza kufika, lakini niliwakumbuka katikati ya maombi. Hata ndio maana kama mama aliwakambatana watoto kwa ndio mabao wake, mimi niliwakambatana nie ndani ya ndio maombi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hata leo asubuhi nilifika, ndio mimi nimekuja kwa gari la mchungaji, lakini sawasawa na kupanda mlimani. Hata leo hiyo Daudi alisema nilifurahi wakati niliponiambia twende kwa nyumba ya Baba. Lakini mstari pili inasema miguu yetu inasimama katika mlango yako, e Yerusalema. Leo ndio tunasimama ndani ya hekalu ya Bwana, nyumba ya Baba. Ndio kweli hiyo ni ya neema tu. Unajua hata hali ya Goma na pembeni ya Goma watu wengi wameshafariki tayari, wamepotea nyumba, makanisa. Walitarajia kuingia kufika ndani ya hekalu ya Bwana, lakini wamekosa. Unajua siku ya leo ni ya kama sawasawa na siku ambayo mtu mwingine anatarajia sana sana kufika. Lakini leo sisi tumeingia ndani ya kanisani ili tumwabudu Mungu, ili tushangilie Bwana alifanyia kazi yake. Kwa hivyo afadhali tuseme namna gani, asante Bwana. Alafu hata ndio sisi tunasimama mbele ya hapa kanisani. Hiyo ni sio kama nguvu zangu ama nguvu zenu. Kumbe ndio Mungu ametukokota, ametufikisha mpaka ya hekalu ya Bwana. Kwa hivyo ndio hata leo mimi nimesimama mbele yenu kama mtoaji neno la Mungu, hata niye umekalia pale kama wasikilizaji, lakini katikati ya wewe na mimi hakuna tofauti, hakuna kipambaji. Maana ngali mimi ninahitaji Yesu Kristo pekee, hata niye mnahitaji Yesu Kristo pekee. Hata mimi nimeshakufa tayari, Kristo anaishi ndani yangu. Hata niye umeshakufa tayari kupitia kazi ya msalaba, maana Kristo anaishi ndani yenu. Kwa hivyo katikati ya ndio siku ya leo, mimi ninatarajia Roho Mtakatifu pekee atutembee kila mmoja ya mioyo yetu, naye atatugusa, naye atatugeuza. Kama tukienda njia mbali na Mungu, kama tukigeuza njia ya Roho Mtakatifu, yeye ndiye anatugeuza ili tutazame Bwana Yesu Kristo. Amena. Unamtarajia Bwana Yesu Kristo pekee. Kwa hivyo tusemezane, ndio jirani yako, tumtarajia Bwana ambaye anaishi ndani yangu. Tusemezane. Ndio, haleluya. Ndio. Unanifuata vizuri? Ndio, merci beaucoup. Leo nimevaa kitambala. Sijui kama Unajua ndio hata Mungu alituumba watu wa Asia na nywele inateleza sana. Lakini hata nini kichwa haionekani kama maridadi kama nie, urembo kama nie. Mimi ndio uso kubwa, kichwa kubwa, alafu ndio nywele inateleza sana. Nilijaribu leo nifunga. Kwa hivyo ndio hata sura mahaijalishi ndio, lakini ndio mioyo yetu tumejaa Roho Mtakatifu tayari, lakini ndio tusikilizane kwa moyo wote kabisa. Haleluya. Ndio leo ninataka kushirika kitabu cha Marko 14 mstari kwanza hadi 11. Marko 11, mstari kwanza hadi 11. Kama mtu ambaye ananisaidia kutusomea Biblia. Kumbe. Oh, sikujua. Ndio, labda tusome kwa sauti ama?
Ndio, sauti kubwa.
Okay, tusome kwa sauti kubwa. Afadhali tusimame. Alafu ndio tusome kwa neno la Mungu lililo hai, ndio kwa moyo wote kabisa. Ndio cha 1, 2, 3.
Ilikuwa siku mbili
Tu kabla ya sikukuu ya Pasaka na ya mikate isiyotiwa chachu, makuhani wakuu na walimu wa sheria walikuwa wakitafuta njia ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Lakini walisema, tusimtie nguvuni wakati wa sikukuu, watu wasije wakafanya ghasia. Yesu alikuwa Bethania, nyumbani kwa Simoni mkoma. Alipokuwa mezani kula chakula, mama mmoja aliyekuwa na chupa ya alabasta yenye marashi ya nardo safi ya thamani kubwa alikuja akaivunja hiyo chupa, akamwagia Yesu marashi hayo kichwani. Baadhi ya watu waliokuwa hapo walikasirika, wakajisemea, kwa nini kupoteza ovyo marashi haya?
Yangaliweza kuuzwa kwa fedha kiasi cha
Dinari 300 wakapewa maskini. Wakamkemea huyu mama. Lakini Yesu akawaambia, mwacheni, kwa nini mnamsumbua? Amenitendea jambo jema. Maskini mnao daima pamoja nanyi, mnaweza kuwasaidia wakati wowote mnaopenda, lakini mimi sitakuwako pamoja nanyi daima. Yeye amefanya alivyoweza, ameupaka mwili wangu marashi kutayarisha kwa mazishi.
Nawaambieni kweli,
Popote ulimwenguni habari njema itakapohubiriwa, kitendo hiki alichofanya kitatajwa kwa kumkumbuka yeye. Kisha Yuda Iskariota, mmoja wa wale 12, alikwenda kwa makuhani wakuu ili kumsaliti Yesu. Makuhani wakuu waliposikia habari hizo, walifurahi, wakamwahidi kumpa fedha. Basi Yuda akaanza kutafuta nafasi kumsaliti.
ya
21.
Moja.
21.
Siku ya kwanza ya sikukuu ya hapana, imerudilia tena.
21 ndio.
Ndio, 21. Shika.
Sio hiyo.
Kweli mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko matakatifu yanavyosema juu yake, lakini ole wake mtu yule anayemsaliti mwana wa mtu. Ingekuwa afadhali kwa mtu huyu kama hangalizaliwa. Amen. Neno lililobarikiwe. Amena. Bwana asifiwe. Na titre ya leo ni tusibadilishe neema kwa laani. Tuseme pamoja, tusibadilishe neema iwe kwa laani. Ndiyo, laana. Ndiyo, Messi. Kama nikikosa unihurumie. Lugha ya Kiswahili sio lugha yangu. Ndio. Kwa hivyo kama nikikosa unikorije, alafu tujenge pamoja. Haleluya. Ndio, kila mtu alipewa saa kwa siku moja ni ya 24. Si ndio? Kwa hivyo hata hakuna mtu mmoja, hata mtu mmoja ambaye alipewa saa kwa kila siku zaidi ya 24. Kila mtu anaishi kila siku ni ya saa ngapi? 24. Kweli Mungu hakuonekana kama upendeleo, si ndio? Kwa hivyo hata tukifikiria kama jua ama hewa, Mungu ametuonesha upendo ili tumkumbuke juu ya mapendo yake. Hakuna mapembeleo. Lakini katikati ya maisha yetu ya dunia na furaha pekee haiko hivyo. Wakati fulani tumekosa njala, wakati fulani tumekosa mafuta, wakati fulani tumekutana na vita, magonjwa. Pasipo nini? Pasipo hii ni ya majuto, machozi. Kweli ndio mahali popote maisha ya kuishi haiko rahisi. Lakini ninataka kuambia hata ndio katikati ya watu kama mwingine alikutana na bahati mbaya, lakini naye alijikaza ili ageuzie hali yake aliyokuwa nayo mbaya iwe na bahati mzuri. Lakini katikati ya wengine wamesema namna gani alizaliwa hali mzuri, hakukuwa na shida yoyote, kila wakati alipokea ndio neema tu, lakini kwa tabia yake amepoteza kila kitu. Ijapokuwa yeye alipata bahati mzuri, lakini amegeuzia ili afuatane na bahati mbaya. Ndio kama tukitazama katikati ya maisha ya watu, hatukukuwa na ngumu kama kuwaona vile vile. Kwa hivyo leo wapendwa, mimi ninataka kushiriki pamoja na ninyi juu ya aina ya watu wawili kulingana na sura tulivyosoma. Ya kwanza ndio hii ni inajulikana, hadithi hii inajulikana ya kwamba mama ndio mwanamke mmoja akamwaga mafuta yake yote juu ya kichwani mwa Yesu Kristo. Hata leo tulisoma kitabu cha Marko sura 14, maana ndio hapo ndipo majina yake hayaonekani. Mwanamke mmoja pekee. Hata ndio hii, lakini akaja akamwaga akamimia ndio mafuta ya bei kubwa juu ya Bwana Yesu Kristo. Unajua hii history hii, yani hadithi hii inajulikana katikati ya vitabu vya Injili vinne. Vitabu vya Injili ni nini? Mathayo, Luka, Marko, Yohane. Si ndio? Kwa hivyo ndio hadithi hiyo, maana mahali popote ya kitabu cha Injili inaonekana. Maana maneno haya yalijulikana sana wakati ule wa Yesu Kristo.
Mahali penye ndio watu wa mji wa Yerusalema. Kwa hivyo hii nini kama ndio Mathayo 26 mstari 6 hadi 13, ile ile hadithi iliyoandikwa pale, hata hakusema majina yake, mwanamke mmoja. Alafu hata Luka sura 7 mstari 3 na 6 hadi 40 vile vile hakuonesha majina yake. Lakini kama tukisoma Yohane sura 11 mstari ndio 2 inasema, inaonekana majina yake. Nani? Tusikilize. Yohane sura 11 mstari 2 inasema, ndiye Maria yule aliyepaka Bwana na marashi, na alipopangusa miguu yake na nywele zake, yeye yule ndugu yake Lazaro alikuwa ugonjwa. Kwa hivyo ndio vitabu vingine haionekani majina yake, lakini sisi tunaweza kujua yule mwanamke anaitwa nani? Maria Betania. Kwa hivyo hata ndio sasa ile ile hadithi inaonekana sawasawa namna gani? Hali ni ya ndio Yesu alipokuwa na karibu na Pasaka, halafu Yesu Kristo alifika pale mji wa Betania. Unajua mahali pa mji wa Betania ni ya mahali gani? Mahali penye nini ukoma. Unajua ukoma? Ndio. Mahali pa pele pele ndio pale pale ni ndio Betania ni ya mahali pa ndio ukoma. Hata siku hiyo yeye alikuwa pale Betania. Maria akasikia, akaja akamwaga. Ndio marashi yake ya safi ni bei kubwa sana. Kwa hivyo hata ndio hata Maria sisi tumesikia tayari juu ya Maria, si ndio? Huyu ni nani? Dada ya Martha. Si ndio? Dada ya Martha. Alafu siku moja Yesu Kristo akafika pale akashiriki neno la Mungu juu ya ufalme wa Mungu, lakini Martha alishughulika kazi ya kutayarisha chakula, lakini Maria, samahani, asante. Wow, huko tuko pamoja. Maria aliketi chini ya miguu ya Yesu Kristo akasikiliza ndio neno lake. Halafu hapo hapo ndipo hata Maria akakuja akamwaga akanini mimia marashi, ndio bei kubwa safi kabisa, alafu juu ya Yesu Kristo. Alafu ndio, lakini kama tukiendelea kusoma hapa sasa, katikati ya wale waliokuwa pamoja na ndio Maria, hata nyumba yake, wengine anasema akimuona yule mwanamke vile anavyoendelea, aseme namna gani? Oh, sababu gani nyie haukuuzwa na ndio ile ya marashi? Kama ukipata dinari 300 mnaweza kuwasaidia maskini. Lakini hata Marko, kitabu cha Marko haionekani nani alivyosema hivyo. Hata Luka ama na ndio Mathayo haionekani hata nani. Kwa hivyo mingine anasema katikati ya mwanafunzi, lakini kupitia Yohane sisi tunajua nani alisema. Nani alisema vile vile maneno haya? Ni unajua ndio Yuda Iskariota. Kwa hivyo hata Yohane sura 3, ndio sura 4 kama tukisoma, kwa maana marashi hii haikuuzwa kwa dinari 300 na kupewa maskini. Hiyo ndio Yuda Iskariota alivyosema. Kwa hivyo ndio unajua hata dinari moja ni ya ngapi? Dinari moja. Dinari moja. Unajua ndio marashi ya nardo hii ni ya ndio hii quality iko juu. Hii ni ya ndio kama tukitia hata kidogo harufu yake inazaa ndani hata hekalu yote kabisa. Kwa hivyo hii ndio nardo, yani marashi ya safi kabisa, maana ndio hii ni bei kubwa, thamani kubwa. Lakini hata Yuda ameshajua tayari ile ya kiasi yake, kama akiuzwa anaweza kupata dinari 300. Unajua hii ni bei ngapi sasa? Unajua hii ndio dinari moja ni ya sawasawa na kama mshahara ya mfanye kazi kwa kila siku. Maana ndio dinari 300 ni ya sawasawa na mshahara yake ya mwaka mzima.
Mwaka ndio moja. Ni hawakushangaa. Hawakushangaa. Kwa mfano, kama mfanye kazi alipata mshahara kwa kila siku $5. Karibu na $5 ndio times 300 imekuwa ngapi? $1,500. Hawakushangaa hata. Hii ni hata ngali kidogo. Ndio, hii ni nyingi. Unajua hata ndio sasa nani hii, vijana kama nie mnataka kufanya ndoa, mali, si ndio? Wanaomba ndio karibu na zaidi ya $1,500. Hapana ndio?
Elfu moja tu.
Hiyo tu. Kwa hivyo unaona hii ni kadogo. Ndio maana dinari 300 ni sawasawa na ndio mshahara yake mzima kwa ndio mwaka mzima. Lakini mimi ninataka kufikirie tabia ya ndio yule mwanamke Maria akafanya mbele ya Yesu Kristo namna gani? Maana yeye kama tukiona ile ya mstari 3 tunaweza kusema mstari 3. Mstari 3 ndio labda nitasomea. Ndio alipokuwa Betania na nyumbani mwa Simoni mwenye ukoma, aliketi kwa chakula. Akakuja mwanamke mwenye chupa cha mafuta safi ya marashi ya bei kubwa, akavunja chupa, akaimimia juu ya kichwa chake. Ninataka kufikirie ile ndio neno moja, akavunja. Lakini vitabu vingine ya ndio Injili haionekani akavunja. Ndio hii ni kuvunja, maana ndio yeye anapasua yote. Akavunja midomo ya chupa ya marashi. Lakini wakati wa Yesu Kristo Israeli, kama alikutana na kuonesha heshima kubwa, ndio heshima kubwa, naye ameleta ile ndio marashi, mafuta ama manukato safi kabisa, akavunja yote. Hiyo ndio maana yeye anataka kutoa maisha yake yote kabisa kwa ajili ya yule mtu ambaye alikuwa na heshima. Hata wakati wa ile ya watu wa Israeli, kama mtu fulani alikufa, walipakala mafuta kwa maiti yote. Halafu alifunga, alimwekea ndani ya kaburi. Lakini kando yake ya mauti, wao walitia ile ya kivunja ya ndio kipande kipande ya chupa ya mafuta. Maana yake wao walitosha yote. Haikubakisha. Umeelewa? Haikubakisha, wametupa, wamechupa, wamevunja yote kwa ajili ya yule mtu aliyefariki, ndiye ni ya heshima kwao. Kwa hivyo maana kuvunja chupa maana yake nini? Maria alimpokea Yesu Kristo kila kitu, hata vitu vyote kuliko maisha yake. Kwa hivyo Biblia hakusema ya kwamba juu ya Maria wakati alipotwala ratili ya ndio marashi safi, hakuhesabu, nikipasua kesho yangu itafanya aje? Nikimwagilia yote, kumbe mimi ninaweza kuoa, kuelewa. Yeye hakuhesabia kesho yake hata kidogo. Maana yeye ndio macho yake anamtazama Yesu Kristo pekee. Haleluya. Unajua ile ndio denari, ndio ile ya dinari 300, hii ni sio kama pesa chache. Hii ni ndio pesa nyingi sana. Sisi hatujui Maria aliwekea marashi kando kidogo kidogo mpaka akiba ili atumikie kitu gani, sisi hatujui. Biblia hakutuambia. Alitayarisha kwa ajili ya ndoa, alitayarisha kwa ajili ya ndio kupata kazi ama na ndio kujenga ndio nyumbani. Hatukujua. Lakini mambo tunayojua ni namna gani Maria mbele ya kuvunja chupa chake hakuhesabia kesho yake. Alijitoa moyo wote kabisa, wala hakuwapepeleza macho ya mengine. Kama nikipasua, dada yangu ni ndio mkali sana, yeye ananiambia ye.
Ama na ndio Wayunani, ama na ndio Wafarisayo, wao walishika amri kubwa, kwa ndio makali sana. Lakini yeye hawajali macho ya kupepelezi ya mengine. Naye alimtazama Yesu Kristo pekee. Amena. Kwa hivyo ndio Maria yeye hakukaribiana na Yesu Kristo kila siku. Unajua sisi tumeshajua tayari, si ndio? Kama ndio ndugu yake Lazaro alikuwa na ugonjwa, hata Martha na Maria alimtuma ujumbe, oh Bwana, Bwana, tafadhali uje mbio mbio, ndugu yangu ako karibu na kufa. Lakini Yesu Kristo akasikia, yeye hakukimbia mara moja, alisubiri siku ngapi? 3. Baadaye kufa kwake akafika pale pale, si ndio? Maana ndio hata Maria hakukaribiana na Yesu Kristo kila siku kama sawasawa na wanafunzi wake, lakini yeye alikutana na Yesu Kristo ndiye mwokozi wake kupitia hata kifo chake ya ndugu yake. Hata ndio yeye aliamini ufufuko kupitia hata kifo cha ndugu yake. Kwa hivyo yeye aliheshimu sana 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 Yesu Kristo kuliko maisha yake, kuliko macho ya watu, kuliko na heshima ya watu wengine. Yeye alitupa maneno mengine, lakini alichagua Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio watu ndio mimi nimesikia watu wengi wanasema, oh, ndio Yesu Kristo ni ya kwanza kwangu. Ndio Mungu ananisaidia kila siku kwa sababu Yesu Kristo ama Mungu ni kwanza kwangu. Maneno haya yanaonekana kama ako na imani, lakini kama tukifikiria kidogo, kweli Yesu Kristo anaweza kuwa na ya kwanza? Haiwezekani. Maana ndio tukiwa na kwanza iko inafuatana na nini? Ya pili, ya tatu, ya nne. Katikati ya kila kitu, mimi kile kitu ni ya Yesu Kristo ya kwanza, maana yake haikukuwa na vyote. Umeelewa? Haikukuwa na vyote. Katikati ya kila kitu kingi, lakini kimoja ni ya kwanza, hiyo ni maana yake haikukuwa na vitu vyote. Lakini hata Yesu Kristo Mungu haiwezekani kuwa na vitu ya kwanza, lakini ni lazima awe na vitu vyote.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hata vitu asipokuwa na vitu vyote, mioyo yetu tunaweza kugawa ndio sehemu mbili. Haleluya. Lakini ndio Maria hakugawa moyo yake ya upande kipande na kipande. Yeye hakuhesabu, nikitia ile ya ndio marashi kubwa, labda Yesu Kristo ananibarikia. Hakufikiria hata. Yeye alifikiria maziko yake pekee tu. Maana Yesu, yeye alijua ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi, naye atawaokoa watu, maana ndio kupitia marashi yake yeye ametayarisha ukombozi wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maana Yesu Kristo amekuwa na vitu vyote, tunaweza kuwa na moyo wote kabisa. Unajua maana ya ndio ujanja, na katikati ya Biblia hakusema alikuwa na mawazo mengine, haiko hivyo. Lakini Biblia inasema kama tukigawa moyo mbili, hiyo ni ya mjanja. Tukikuwa ndani ya kanisa lakini moyo iko mbali kidogo. Mdomo tunasema ninampenda Yesu Kristo, lakini mwenendo yangu ninakimbia pale pombe. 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 Si ndio? Tunaimbaka ndani ya ndio kanisa, lakini tukitoka tunakimbia mahali pa kujifurahisha. Hiyo ni sio moyo wote. Hiyo ni imegawanika tayari moyo mbili. Maana hiyo ndiye yeye ndiye mjana, hata wala Mungu hapendi sana, anachukia sana. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa na moyo mmoja tu, moyo wote tu, hata Mungu anamtazama, anambarikia katikati ya ndio mambo ya kiroho.
Haleluya. Kwa hivyo sasa hata kama ndio tuingia ndani ya kanisa, tuimba, tukalia hata ndani, tusikilize. Wengine watu wa nje wanasema, ah, huyu pumbavu kila siku anaenda pale pale kanisa, amefunga duka. Ya angejikaza sana siku ya Mungu mpaka kuujisha, angekuwa na ndio tajiri tayari. Wengine wanasemezana hivyo, maana kama tukihudhuria kanisa tunajitoa kwa ajili ya Yesu Kristo, macho ya wengine wasioamini inaonekana namna gani? Sisi kama sawasawa na kupoteza mali, sisi kama sawasawa na kupoteza muda. Vile vile na ndio Iskariota, hata ndio wanafunzi wake walifikiria juu ya Maria alivyofanya. Lakini hiyo ni kweli? Haiko kweli. Kwa sababu gani? Mungu ni uhai, si ndio? Mungu ni uhai. Mungu anastahili kupokea ibada yetu. Halafu Mungu anamtoa Yesu Kristo ili atupatie uzima wa milele. Kwa hivyo ukubwa ya upendo wake, kama tukibishana na kitu kilichokuwa dunia, haiko hata kitu kimoja. Kwa hivyo sisi ni lazima tumtoe moyo wote kabisa, kama sawasawa na kupasua ndio chupa cha marashi, bei yake ya kubwa ni hata sawasawa na Maria. Kwa hivyo maana ya chupa ni nini? Ni ya sawasawa na kama kesho yetu, si ndio? Kama chakula chetu, ama to kama kazi yetu, ama masomo, kila kitu. Lakini ngali kama tunashika mbili, mimi ngali ninampenda, lakini hata mimi ninatarajia niendelee kazi nzuri sana. Tukitembea upande ndio wawili, hii haikukuwa na moyo wote. Lakini leo Mungu anatugusa mioyo yetu namna gani ili tuwe na moyo moja kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Alafu hata ninataka kuwabishana na ndio mwingine Yuda Iskariota. Sisi ndio tunamjua tayari Yuda Iskariota. Yeye alikuwa na mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kila siku anatembea pamoja na Yesu Kristo. Kila siku ameshaona tayari miujiza ya Yesu Kristo. Kila siku yeye akakula pamoja na Yesu Kristo, akatembea, akawaponesha watu waliokuwa wagonjwa. Ameshajua tayari. Ameelewa tayari ni ya mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini yule pole kwake ni namna gani? Alimsaliti Yesu Kristo. Alimsaliti Yesu Kristo. Hata kama tukisoma Biblia, yeye hakumuita Yesu Kristo kama Bwana. Alimuita Yesu Kristo mwalimu. Mwalimu. Alimuita hivyo ndivyo. Hawakukutana Yesu Kristo ni kama sawasawa na Bwana wake, ijapokuwa aliishi pamoja. Kumbe hata ndio Yuda amesema namna gani? Kwa nini unapoteza na huo? Unapoteza. Ninataka kubishana, poteza. Si ndio? Poteza. Kwa hivyo macho ya ndio Iskariota alimuona Yesu Kristo ni kama sawasawa na kitu. Haicho maana nini? Kitu cha ndio bei chini kabisa. Hakumheshimu. Maana ndio Maria anamtoa vitu vilivyo navyo yote vyote, akapasua akamimia. Lakini kwa macho ya Yuda hii ni ya poteza, maana haikukuwa na heshimu kubwa juu ya Yesu Kristo hata kidogo kwake. Halafu hata ndio yeye amesema namna gani, kama ungeujisha hiyo ungewasaidia maskini. Lakini moyo yake hiyo ni kweli? Hapana. Kitabu cha Yohane alishuhudia ya kwamba yeye ndiye mwizi. Alitwala, alikuwa na ndio alishika ile ya mfuko, alitwala vitu vilivyotiwa ndani yake. Hata yeye hakuwajali maskini, si ndio? Kwa hivyo ndio kama angeujisha mara angeujisha ile ya ndio mafuta, angetoa sadaka ndani ya hekalu, naye anaweza kuchukua ndio aingie ndani ya mfuko.
Hakukuwa na moyo hata kidogo juu ya maskini, kwa sababu yeye ndiye mwizi. Anajifanya kama anajifanya kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini moyo yake hakuunganisha na Yesu Kristo hata mara moja, hata siku moja, mpaka anamtoa tayari Yesu Kristo. Aliuzisha Yesu Kristo kwa pesa ngapi? Pesa ngapi? Ha? Pesa ngapi? 30 ya fedha. Wakati ule 30 ya fedha ni ya hii ni bei yake ya kuujisha mtumwa mmoja. Mtumwa mmoja. Kama ninahitaji mtumwa, slavery. Ndio, mtego. Ndio. Mmoja ni mimi ninalipa nini? Bei ngapi? Fedha 30. Yuda Iskariota alipokea ndio pesa kama sawa sawa na bei yake ya Yesu Kristo ni ya mmoja wa mtumwa. Bei chini kabisa. Wakati nilipotafakari neno hili, aya hii nitasema yeye hakujua, ijapokuwa anatembea pamoja na Yesu Kristo, hakuheshimu hata kidogo. Lakini ndio Biblia sisi tumeshajua tayari, si ndio? Maneno haya yote yatimizwe na neno lililotabiriwa tayari. Lakini vile vile tunavyosoma mstari 21, Yesu Kristo akasema namna gani? Kama yeye singezaliwa afadhali, si ndio? Hangezaliwa. Sawa. Ndio. Hii ni maana yeye amepokea neema tayari, amebadilisha laaniwa kupitia niyo, kupitia choyo yake, kupitia wivu wake, kupitia tamaa yake. Mwanzo ndio mimi nilifikiria sababu gani yeye alifuatana na Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo ameshajua tayari, si ndio? Yeye atamsaliti. Lakini ndio Yesu Kristo ndio anasubiri atubu dhambi zake, lakini amekosa kugeuza ndio juu ya matendo yake. Maana Iskariota amebadilisha Yesu Kristo akuwe kama ndio laani yake. Kwa hivyo wapendwa, ninataka kusema namna gani? Leo tulivishana ni ya neno mbili, kuvunja chupa na hata kupotevu, si ndio? Kwa hivyo hata ndio hii Yuda Iskariota yeye hakuelewa Yesu Kristo sababu gani amekuja hapa dunia. Yeye hakutayarisha hata maziko yake ama msiba yake. Hata wanafunzi wameshajua tayari, hapana, hata wanafunzi wake hawakujua hata Yesu Kristo anasulubiwa na Yesu Kristo, ijapokuwa wamesikia kwa masikio, lakini hawakuunganisha kwa imani. Tumeshajua tayari, ndio. Kwa hivyo wapendwa, sisi tuko ndani ya hekalu. Kila siku ya Mungu niye umesikia neno la Mungu. Ama hata ukirudi kunyumba unasoma Biblia. Ama hata niye umezoea sana sana kusikiliza mahubiri kupitia hata radio, television, si ndio? Kila siku, maana neno lilikuwa karibu kwetu. Neno linatangaza kila siku ya Mungu, hata ndio mji wa Bukavu. Lakini ninataka kusema namna gani, pasipounganisha kwa imani, maisha yetu itakuwa na sawasawa na Iskariota. Pasipo heshimu Injili, maisha yetu ndio sawasawa na kupoteza muda na alafu mali, alafu kwa mwisho tutaenda mahali pa Gehena. Hiyo ndio laani kubwa, hapana hivyo?
Ndio.
Si ndio? Sasa ndio tumepewa na neema tukaingia ndani ya kanisa. Wa kumbe ninaimbaka. Kama nikiimba sasa ndio watu wengi waliguswa mpaka machozi. Lakini ndani ya moyo hangekuwa na kukutana na neno hata moja ama na Yesu Kristo kwa halisi kabisa, maisha yake ni ya mdanganyifu tu. Hii ni ole Kubwa sana. Hata vile mbele ya ninasema ya kwamba wanafunzi na hata Iskariota Yuda wakatembea pamoja na Yesu Kristo. Lakini ndiyo sasa sisi, nani alimuona uso ya Yuda Iskariota? Nani? Hakuna mtu, si ndio? Lakini wakati tunaposikia ile ya ndio maneno ya Iskariota, sisi tunasikia tumefadhaika, tunakasirika, sivyo? Lakini hata Maria umemuona tayari? Umemuona tayari? Hapana, si ndio? Lakini tukasikia tunafurahia. Kwa sababu gani? Yesu Kristo mwenyewe anasema habari njema itakapohubiriwa hata maneno ya Maria itajulikana pamoja, kwa sababu yeye ndiye ametayarisha maziko yake. Haleluya. Wapendwa, kama Yesu Kristo angekuja, hangekufa. Hangekufa, hangebeba msalaba. Kanisa itaongezeka. Ama wokovu yetu ngali sasa ni lazima sisi tupeleke nini mbuzi ama ng'ombe mpaka wapi? Yerusalema. Ndio tuwaingiza ndani ya ndege, tukafika pale, tukifanya dhambi ni lazima tuchinje pale pale Yerusalema. Lakini si ndio? Hii maoni yangu pekee, hapana, si ndio? Sivyo? Maana ndio Yesu Kristo amekufa, amesulubiwa. Pasipo kufa kwake, Yohane wa kwanza sura 3 mstari 8 inasema hivi, yeye anayetenda dhambi ni wa shetani, kwa kuwa shetani anatenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu avunje kazi ya shetani. Haleluya. Yesu Kristo amekuja hapa dunia ili avunje kazi ya shetani. Sisi hatuwezi kushinda ndio uwezo ya shetani. Maana uwezo wa shetani nini? Mauti. Nani anayeweza kushinda ndio hii mauti? Hakuna mtu mmoja, si ndio? Mimi nitakufa siku moja, hata katikati ya niye mtakufa siku moja, si ndio? Hata ndio kijana ambaye anapiga ndio utakufa, hautakufa? Ndio utakufa, usiogope. Ya yule hata ndio kama mtoto mdogo, maisha yetu ya mwisho ni ya kufa. Hakuna njia ingine. President Tshisekedi kama akikula chakula kizuri hatakufa? Atakufa. Kwa sababu gani? Biblia inasema mshahara ya dhambi ni mauti. Kwa hivyo nani anayeweza kushinda uwezo ya mauti? Yesu Kristo. Haleluya. Nani anayeweza kushinda uwezo ya dhambi? Sisi wenyewe kama tunajikaza sana sana hatuwezi kutenda dhambi. Haiwezekani. Ni umeshazoea tayari, si ndio? Maana ndio baadaye kubatizwa kesho yake ni haukufanya dhambi. Haukufanya dhambi baadaye kubatizwa. Tunafanya. Sivyo? Uwezo wa dhambi hakuna mtu ambaye anayeweza kushinda ila Yesu Kristo pekee. Kwa hivyo kifo chake ni lazima ifanyike. Pasipo kukufa kwake hatuwezi ashinde uwezo wa shetani, yani mauti. Kwa hivyo Maria ametayarisha majiko yake. Sijui kama yeye anajua namna gani, lakini Yesu Kristo ambaye anajua mioyo yake, si ndio? Yeye anashuhudia ya kwamba yeye ananitayarisha, anatenda anatenda kazi njema, ananitayarisha maziko yangu. Yesu Kristo alishuhudia hivyo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ninataka kuwauliza, maisha yenu unatayarisha kitu gani? Mali ama kazi? Kwanza unatayarisha kitu gani kwanza? Ninataka kuwauliza.
Wamama, ninataka kuwauliza, niye unatayarisha maisha kwa ajili ya nani? Watoto, kesho ya watoto. Kwanza kutayarisha maisha yetu. Niye unapasua chupa chenu kwa ajili ya kitu gani? Ninataka kuwauliza. Nimefika jana kwa ndio nyumba ya mchungaji. Nimeambiwa na ndio mama mchungaji kama mama mmoja na juu ya mume wake karibu na Bonane, anataka kujifurahisha, akatembea nje, akakuwa na mlevi, akakunywa pombe, lakini kurudi, pole sana, amefariki. Kwa hivyo mauti haiko mbali. Maisha ya mwisho yangu haiko mbali, hatujui. Kwa hivyo kama tukiingia ndani ya kanisani mambo itakuwa sawa sawa, nitaenda mbinguni. Aha, Biblia hakusema hivyo. Pasipo uhusiano na Yesu Kristo, siku ya mwisho Yesu Kristo atasema mimi siwajui nie, toka pale. Tulikuwa na uhusiano kupitia na Yesu Kristo kwa njia ya namna gani? Njia ya msalaba ya Yesu Kristo. Mbele ya mwaka 2000 Yesu Kristo alikufa, alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu. Amechukua yote kupitia msalaba. Baadaye ndiyo yeye amesema mambo imekwisha. Maana yake wokovu imekamilishwa tayari. Ili hakuna haja ya kujikaza tena ili nipate wokovu. Hakuna haja ya kujitoa tena nguvu tena ili niokoe ama ili niwe na mtu mzuri. Lakini njia moja tu, kama tukiunganisha kwa imani ya kwamba kumbe wakati Yesu Kristo aliposulubiwa ndiyo hata dhambi zangu, hata ndiyo nafsi, ugonjwa yangu nimesulubiwa pamoja naye. Kwa hivyo nimeshakufa tayari, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Hiyo tukiunganisha kwa imani, mara moja nie yote, sisi yote tutakuwa na ukumbusho kwa Yesu Kristo. Njia haiko ngumu kuamini tu. Haleluya. Mwingine anasema namna gani? Mimi nimechoka sana siku hizi siendaki kanisa, hata sisikii Mungu yuko pamoja nami. Sisikii, hata sisikii. Lakini wapendwa, Mungu anaweza kutusikia. Hapana hivyo, juu ya Mungu ni ya imani, sio kama kujisikia. Nimesema sawa? Sawa. Ndio? Kujisikia kama niye munataka kujiamini Yesu Kristo mpaka kujisikia, haiko hivyo. Sisi tunamwamini Yesu, tunamwamini Mungu ambaye aliumba ulimwengu na nchi, alafu tunaunganisha kati yake ya Yesu Kristo kupitia imani. Tukiunganisha naye, sasa Roho Mtakatifu anatuamsha neno lake ili tukumbuke. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ninataka nimalize, ninataka kuwauliza tena. Maisha yenu ni ya muhimu sana, si ndio? Katikati ya mmoja yetu hakuna hata mmoja haikukuwa na ndio maana. Sisi ni muhimu sana mbele ya Bwana. Lakini ninataka kuwauliza, unatayarisha maisha kwa ajili ya kitu gani? Kweli niye unatayarisha kwa ajili ya roho ipate imani, unajikaza sana? Ninataka kuwauliza. Halafu hata ninataka kuwauliza wapendwa, unataka njia kwenda njia wapi? Njia ya Maria ama njia ya Yuda? Unataka njia gani? Njia wapi? Njia ya neema, si ndio? Kama tunataka njia ya neema, ni lazima tugeuze mioyo yetu ili tuunganishe imani iwe na moyo moja kabisa, alafu tu ndio Yesu Kristo akuye vitu vyote katikati ya maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo je, kama Yesu Kristo amekuwa na vitu vyote, tufanye nini?
Ama mtu ambaye anampenda, anakuwa na Yesu Kristo vitu vyote, hata tabia yake ni namna gani? Ya kwanza, yeye anapenda sana sana neno la Mungu. Ya pili, yeye anapenda kanisa, kwa sababu kanisa ni mwili ya Yesu Kristo. Haleluya. Alafu yeye anapenda sana sana kuwasaidia watu wanayohitajika mahitaji. Yeye ndiye tabia ya mtu ambaye anampenda Yesu Kristo, mtu ambaye anamtia Yesu Kristo ndio kipaumbele, yani vitu vyote. Haleluya. Halafu ndio hata mimi ninatarajia kanisa la Salem, makutano wote tupokee Yesu Kristo vitu vyote kuliko kitu kingine, kama sawasawa Maria alivyovunja chupa chake pasipo kuhesabu, ndio kesho yake. Kwa hivyo sasa hivi tusimame yote tuombe pamoja. Ndio, alafu sijui kama Roho Mtakatifu aliwagusa mioyo yenu. Kama mlikuwa na mbali, tafadhali tutubu dhambi. Kama niye hakuhesabu Yesu Kristo ni ya vitu vyote, tutubu dhambi. Alafu tugeuze, tuamue ya kwamba ndio Baba, mimi nitakuwa na ndio kama sawasawa na Maria alivyofanya. Nitatia Yesu Kristo ni ya vitu vyote katika maisha yangu. Nitasoma Biblia, nitapenda sana sana Mungu mpaka jirani.